Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mahmoud Habib, in full realization of high calling, I issue as the president of High View School of Zanzibar.
Wanafunzi wa skuli ya High View wamefanya uchaguzi wa rais na makamu wa rais atakayewaongoza kwa mwaka wa 2022-2023. Katika uchaguzi huo uliokuwa na upinzani mkali wa wagombea watatu, ambapo ndugu Hayam Mahmud Habib ameibuka kuwa mshindi kwa kupata kura 444 sawa na asilimia 47.23 kwa kuwapita Mohamed Fadhil Juma ambaye amepata kura 276 sawa na asilimia 29.36 na Kasim Masud Hussein ambaye amepata kura 220 sawa na asilimia 23.40. Akizungumza mara baada ya kutangazwa na kuapishwa kuwa rais wa skuli hiyo, ndugu Hayam Mahmud Habib amesema lengo kuu kwa sasa ni kuitafuta nafasi ya kwanza kwa Zanzibar pamoja na 10 bora kwa Tanzania nzima. Hivyo ameomba ushirikiano thabiti kwa wanafunzi wenzake kuongeza juhudi katika masomo yao.
Wajibu wangu mkubwa mimi ni kufuata yale maelekezo ambayo yamewekwa katika management huko juu, kama director alivyotoa slogan ya skuli ambayo inasema "This is the year of attainment." Maana yake nini? Maana yake huu ni ule mwaka ambao High View utakuja kuonekana ni taswira nyingine kabisa tofauti ambayo tumezoea huko nyuma. Unajua kwamba kila miaka ikienda mbele development inazidi kuwa kubwa kiperformance na mambo mengine ya infrastructure na mengineyo. Kilivyo yani huwezi yani ukapendwa na watu wote na huwezi yani ukachukiwa na watu wote. Kuna some portion itakupenda, some portion lakini kama ulivyoona matokeo kwamba wengi wamenisupport, na mie hakikisha kwamba hawa wanaokukubali wanakukubali zaidi, na wafanye wale wengine sio kama maadui, wafanye adui kama ni marafiki. Kwa pamoja tukishirikiana pamoja na wale wagombea wenzangu, mimi naamini kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi sina, wale wagombea wenzangu wanavyo, lakini na mimi wengine najiamini vile vile kwamba mimi nina baadhi ya vitu ambavyo wao hawana. Kwa hivyo tukikaa kwa pamoja tukashirikiana, taswira ya High View itakuja kuwa ni mbali sana. Lengo kubwa kwanza la High View ni tunataka tutafute Zanzibar 1. Hilo ndio lengo kubwa kwa mwaka huu, lakini vile vile tunataka tutafute top 10 ya Tanzania, na hilo linawezekana. Huu mwaka ulioisha tu tumeona kwamba vijana wenzetu wa O level form 4 wamechukua nafasi ya pili katika mjini Magharibi. Kwa hivyo hilo linawezekana, nafasi ya pili kwa nafasi ya kwanza ndio hapo hapo. Na kikubwa mimi katika serikali yangu nitajitahidi kukaa pamoja na mawaziri wangu tukishauriana hili na lile, kuhakikisha kwamba hili lengo letu la kuweza kutafuta matokeo mazuri ya ajabu linafanikiwa vipi. Chukulia mfano hii serikali iliyojiuzulu muda huu punde uliopita, kwamba cabinet yake pia yani ilikuwa ni nzuri kiperformance, kila kitu, yani nakusudia hata matokeo ya wale mawaziri, unakuta ukitizama matokeo haya ya mock ya form 6 unakuta most of them wana 1, kulikuwa kuna 1 21, 32 kwa total, lakini unakuta kwamba wale viongozi wanatakiwa ndio wawe mfano kwa wanafunzi wengine. Kwa hivyo wewe kama kiongozi unatakiwa ujitahidi kumaintain yale matokeo yako ili wale wenzako wapate kureflect kwako wewe. Kwa hivyo hilo wasiwe na wasi, yani wasiwe na wasi watu. Baraza la waziri litakuwa liko fit na litakuwa liko tight, tutakuwa tunatumia maarifa zaidi, tutakuwa tunatumia mind kuona. Unaambiwa usitumie sana macho kuona, tumia nini? Akili kuona. Tayari unaweza ukaona kitu hichi hapa, lakini mwingine akatumia mind yake akaona mbali zaidi.
Kwa upande wa rais ambaye amemaliza muda wake, Nasir Abdallah Maisha, amesema changamoto kubwa katika uongozi ni kukosa ushirikiano kwa baadhi ya wanafunzi, huku akimwomba rais mpya kuwa na subra na kujiamini wakati anapotekeleza majukumu yake.
Katika uongozi wangu ambao nilichaguliwa 2021 nikaongoza mpaka 2022, Nimewafanyia vitu vingi sana wanafunzi wenzangu. Miongoni mwa vitu hivyo ni kama kuendeleza extracurricular activities including sports activities zilikuwa nyingi, lakini pia mimi kama kiongozi nilihakikisha kwamba wanafunzi wenzangu ambao wako katika mitihani standard 4, standard 6 and form 2 and form 4 pamoja na form 6 tunakaa nao kwa karibu kuhakikisha hawakati tamaa na tunawasikiliza changamoto zao tunazipeleka kwa walimu, na ndio maana mwaka ambao nimeongoza mimi tumefanikiwa kuleta matokeo ambayo ni mazuri na hajawahi kutokea kwa muda mrefu katika shule yetu. Changamoto kubwa kwanza katika uongozi wangu ilikuwa ni support kutoka kwa wanafunzi wenzangu. Ilikuwa kidogo, ilikuwa hatuelewani kidogo, vitu vingine hatuendi sawa, lakini kwa walimu upande wa uongozi alikuwa na full support. Kiongozi anayekuja mimi namshauri kwanza, uongozi unahitaji jambo moja, subra pamoja na kujiamini kwa kile ambacho unakiamini wewe, na ujitahidi sana kuwasikiliza wanafunzi wenzako, na ujue kwamba kiongozi unakuwa na jukumu kubwa, maanake wanafunzi wote 1200 unawarepresent wewe. Kwa hiyo ujue uwasikilize wanachokisema na uwarepresent vizuri kwa uongozi. Wanafunzi na washauri kwamba uchaguzi umemaliza tayari, kwa hiyo watoe ushirikiano wa kutosha kwa rais ambaye amekuja. Wapo wengine walikuwa wanamkubali huyu lakini hakupata, pengine kama walivyosema pale juu ya stage, kwa wampe ushirikiano wa kutosha kabisa rais, Mheshimiwa Rais aliyechaguliwa.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo Ali Hamis Ali amesema suala la kuwa na uchaguzi katika skuli hiyo ni kuandaa wanafunzi katika kufuata demokrasia, huku akiahidi kutoa ushirikiano kikamilifu kwa serikali ya wanafunzi chini ya rais mpya.
Nianze kupongeza kwa uchaguzi mzuri ambao ulifanyika, uchaguzi wa huru na wa haki, haukuwa na udanganyifu wa aina yoyote, na hii ni kwa sababu kwamba sisi wa Highview hii swala tumelichukua kwamba, na ndivyo ilivyo, kwamba ni haki na ni wajibu wao wanafunzi kuwa na uongozi, kwa sababu kwanza inatakiwa kupitia mwongozo wa Wizara ya Elimu na ni haki yao. Sasa sisi tumelichukua hili swala katika hali hiyo, tunawafunza wanafunzi swala zima la demokrasia, na hii ndio maana kila uchaguzi unavyokuja mbele unakuta ni wenye kuwa mzuri zaidi na wenye kuboreka na wenye kufata misingi zaidi ya misingi ya kidemokrasia. Ukifanya na wewe ni ndugu mwandishi, ufuatiliaji mdogo, unakuta kwamba uchaguzi wa mwaka juzi na mwaka jana na mwaka huu ni tofauti, kuna mambo yamezidi kuboreka. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo katika swala lako mama kwamba uhamasishaji ni kwamba watoto tunawafunza hichi kitu kuanzia madarasani, lakini pia katika program mbalimbali, umuhimu wao wa kujitambua kama ni raia na wajibu wao na wapi wanaanzia, kwa vile ni wanafunzi basi prosesi hizo zinaanzia mashuleni. Kwa hiyo ni swala ambalo wanajua hili swala, na alhamdulillah watoto wameshiriki kuanzia standard 1 mpaka form 6, na leo wamepata rais ambaye wamemridhia wao wenyewe.
Licha ya upungufu wa kura zao na kusababisha kukosa nafasi hiyo kubwa kwa wanafunzi wagombea wengine, wameahidi kumuunga mkono rais huyo. Thuwaiba Ali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.